Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia kumi hili liwe kumi la kutubu, na huwezi kutubu kama huna takwa. Kwanza uwe na takwa, alafu takwa ndio itakupeleka kwenye kutubu. Na hapa ndio maana Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattakun, ili mupate. Mwezi huu wa Ramadhani tumeletewa ili tuwe na takwa, tuweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah na tujue utukufu wa Allah. Basi tukishajua, yoyote anayejua utukufu wa Allah, yoyote anayejua ukubwa wa Allah hawezi kuona tabu kufanya nini? Kutubu. Ni rahisi kutubu, lakini kama hutambui utukufu wa Mwenyezi Mungu, hutambui ukubwa wa Allah, hutambui nguvu za Allah, basi kutubu wewe itakuwa tabu. Lakini tutambue kwamba Allah ameleta makumi matatu, na katika makumi matatu haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam kayagawa mafungu matatu matatu, makumi kumi ya matatu matatu. Kumi la kwanza akasema rehma, na tukazungumza kwamba rehma yani watu wawe na huruma. Kumi lile linajenga huruma. Na utapataje huruma? Utapata huruma utakapowahurumia watu. Ukiwahurumia watu utapata huruma. Tumefahamiana. Ukajitizama wewe mwenyewe una begi, una chumba kizima cha nguo, lakini watu unapita barabarani, wengine Waislamu wenzako pengine wanakwenda uchi. Sasa wewe uwe na huruma, uwasaidie wale, na hata kama huna kitu, lakini ile huruma kama unayo utawasikitikia wale ambao wana shida. Kwa hivyo kuwasikitishia, na wewe ushajenga huruma. Lakini kumi hili makusudio yake ni watu kufanya kutenda yale mambo ambayo ya kuonesha kwamba wana huruma, na hayafanywi mambo hayo isipokuwa mfanyaji lazima awe ana huruma. Kwa hivyo kundi lile la rehema ni la huruma. Likaja hili kumbi hili la maghfira, yatu kuomba watu wasamehewe madhambi yao, na tukasema wasamehe watu wenzako, wasamehe na waombe maghfira, waombe wakusamehe na wao, na wewe ufanye maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumi hili tunalimalizia ni kwamba ni kumbi la maghfira, na rahma limeshapita, la maghfira ndio hili tunamalizia. Kwa hivyo kila mmoja aangalie madhambi aliyonayo, kila mmoja atizame makosa aliyoyafanya hapo nyuma, nini kafanya. Kama ni mwasharati wa kuzini, basi naam, ajitahidi sasa atubu na amwambie Mwenyezi Mungu kwamba kwa baraka ya kumi hili ya Allah, mimi sasa naacha kazi ya kuzini. Mwanamke naye aseme, ya Allah, mimi kwa baraka ya Ramadhani hii mimi sasa narudi kwako na tubu, mimi sintokuwa mwasharati wa kwamba kila mmoja anayetaka mimi ananiingilia tu, mimi sasa nitakuwa takwa wallahi, na nikuomba kwa haya nilioanzia nyuma huku unisamehe. Ikiwa mtu ni mwizi hali kadhalika, ikiwa ni muuaji hali kadhalika, ikiwa ni mchawi, mwanga, anafanya maasi ya kiuchawi na kiwanga, basi vile vile anawajibika naye kufanya nini? Anawajibika naye kutubu katika kumi hili, ili likimaliza hili tu kumi hili ameshatubu tayari, ameshaomba kusamehewa tayari, na Allah ni tajiri, sio kama yule mwingine tuliomzungumza eti mpaka mtu amebakisha 3,000 lakini bado anasema amalize, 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 amalize. Lakini Allah ni tajiri. We fanya, jaza madhambi yako ardhi na mbingu, lakini ukimwambia akusamehe atakusamehe na atakufungulia milango ya peponi. Kwa hivyo tutambue kama tulivyosema, yoyote anayetaka afanikiwe katika dunia afanye takwa, aingize takwa ndani ya moyo wake. Akiingiza takwa ndani ya moyo wake, basi dunia yake itakuwa nzuri, hata kama akiwa maskini.
Akiingiza takwa ndani ya moyo wake, ana takwa, akaleta maghfira, basi kaburi lake litakuwa zuri. Akiingiza takwa na akaleta maghfira, akatubu kwa Mwenyezi Mungu, akhira yake itakuwa njema vile vile. Lakini atakayekuwa kaona tabu kuleta takwa, kaona tabu kuingiza takwa ndani ya moyo wake, halafu akileta maghfira, huyu hata akiwa na mali dunia yake itakuwa ya fedheha. Huyu hata akiwa na utajiri wa madaraka dunia yake itakuwa ya fedheha. Huyu hata akiwa na maguvu dunia yake itakuwa ya fedheha. Lakini atakayejenga takwa akaleta maghfira kwa Mwenyezi Mungu, basi utajiri, mwanadamu kuwa tajiri ni kuwa na takwa, kwa sababu takwa ndio itakusalimisha katika maisha hapa duniani. Utakufa huna aibu, utakufa ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa ndio itakufanya wewe utakufa utapata kheri na maisha mazuri kaburini, takwa. Na takwa ndio itakufanya wewe siku ya kufufuliwa basi ukakae manzili nzuri. Kwa hivyo utajiri ukikosa takwa basi ukakosa. Ndio maana Allah anasema la'allakum tattakun, watafute watu takwa ndani ya mwezi huu. Wakitafuta takwa wakapata takwa, wamefanikiwa katika maisha yao ya dunia, wamefanikiwa katika maisha yao ya akhera, wamefanikiwa katika maisha yao ya kaburini. Kwa hivyo takwa ndiyo utajiri, na utajiri sio kuwa na mali. Takwa ndio itakufanya uwe tajiri, kwani kwa sababu utasalimika hapa duniani na mashaka ya dunia, pia utasalimika na kaburini, pia utasalimika na maisha ya akhera. Inna akramakum indallahi atikakum, na wewe ndio utakuwa mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu, na ukishakuwa mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ubora ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndio linalotakikana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam.